Yes, moja ya timu ambayo imepanga kufanya baraa zito kwelikweli kuelekea msimu ujao wa 2025 2026, huwezi kuiacha kuitaja Dar es Salaam Young Africans. Hii ni baada ya Engineer Hersi Said kuahidi kwamba msimu ujao wa 2025 2026 wananchi Young Africans watarajie kuona timu yao ikifanya makubwa sana kuelekea msimu ujao wa 2025 2026. Na hapa tunazungumzia dili kubwa la Feisal Salum Feitoto Abdallah, mwamba kutoka Zanzibar, kuhakikisha anatua katika kikosi cha wananchi Young Africans. Moja ya habari kubwa ya kusisimua na moja ya habari kubwa ambayo wameweza kuizungumza kupitia vyombo vya mbalimbali vya habari kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, wameweza kuzungumza kwamba ujio wa katika kwenye dirisha kubwa la usajili, moja ya usajili ambao utatikisa ni moja ya usajili wa Feisal Salum Feitoto Abdallah. Taarifa ipo vipi? Nadhani mtazamaji wetu wa BeaTV unatamani kufahamu na kujua kipi ambacho kinaendelea na yupi na nani ambaye ataenda kuwa mbadala wa Stephane Aziz Ki ambaye anatajwa kuondoka katika kikosi cha wananchi Young Africans baada ya msimu huu kumalizika. Na nikwambie tu kwamba kabla yote usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunatumia Beatus Emmanuel_tz, Facebook Beatus Emmanuel, X au Twitter tunatumia Beatus Emmanuel, lakini pia Threads Beatus Emmanuel_tz. Taarifa iko vipi? Ni kwamba breaking news ni kwamba rasmi Young Africans wameingilia kati dili la Feisal Salum Feitoto Abdallah. Wameingilia vipi? Ni kwamba jioni ya leo, jioni ya jana usiku, viongozi wa Young Africans baada ya mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Coastal Union kumalizika, ni kwamba viongozi wa Dar es Salaam Young Africans wamefanya mazungumzo na wawakilishi wa kiungo huyo wa Azam FC ili kumshawishi arejee Jangwani. Chanzo changu kinasema kwamba ofa ya Young Africans, yani era ya usajili sign on fee, ni kubwa sana kuliko ya mnyama Simba Sport Club ambayo ameiweka. Ni kwamba mwishoni mwa msimu huu Young Africans wanatarajia kumuuza Stephane Aziz Ki, lakini bado Pacome Zouzoua mwamba kutoka Ivory Coast hajasaini mkataba mpya katika kikosi cha wananchi Young Africans. Hivyo Young Africans wanamuona Feisal Salum Feitoto Abdallah kama mbadala sahihi wa Stephane Aziz Ki ambaye anaondoka baada ya msimu huu kumalizika. Mpaka hivi sasa Feisal Salum Feitoto Abdallah ana ofa tatu kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ofa ya kwanza kabisa ni ya kutoka Azam FC kwa mkataba mpya, lakini pia ofa ya pili ni kutoka katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club, na ofa ya tatu ni ofa nono kwelikweli kutoka Young Africans. Pingamizi pekee la Feisal Salum Feitoto Abdallah kurudi Young Africans lipo kwa mama yake mzazi, mama yake ambaye anamzaa, ila taarifa zinasema kwamba Young Africans wapo tayari kuchutama kwa kuomba msamaha kwa mama yake mzazi. Na moja ya waandishi wakubwa kutoka nchini Tanzania wameweza kutoa maoni yao baada ya taarifa hiyo. Huyu anaitwa Masanza ambaye ni msemaji wa Singida Black Stars. Ameweza kusema mbona sisi hamjatuweka, ambaye Priva ambaye unaweza kumuita Priva Dinho ameweza kuweka kopa ya kucheka baada ya comment ya Masanza. Lakini Aende Kumwembe ambaye ni mwandishi, ni mchambuzi wa Wasafi Media ameweza kusema kwamba lakini ipo hivi, Azam hawana shida ya kumuuza Fei, hii ni labda mkataba wake ufikie mwisho aondoke zake bure, ndo wakubwa wa Kariakoo wagombane. Issue ya Fei kucheza Azam msimu ujao naona haina mjadala, labda tu wafanye Azam kile ambacho aliwafanyia Young Africans kisha mama aingilie kati. Lakini pia Hans ameweza kumreplay kwa Aende Kumwembe, ameweza kusema kwamba bro, mwezi wa 11 mwaka huu Feisal atabakiza mkataba wa miezi 6 na Azam, na hapo watakuwa kwenye riski ya kumpoteza bure. Lakini pia ikumbuke kwamba Young Africans wana kipengele cha kumrudisha huku akiweka kipengele cha 1 billion endapo atajiunga na Simba. Hiyo ni comment ya Hans Rafael ambaye aliweza kucomment au kumrepay Kwenye akaunti ya Enock Mwembe ambaye ni mchambuzi wa Wasafi Media, lakini pia kwa upande wa mchambuzi wa Crown Media ambaye anaitwa Hans Rafael ameweza kusema kwamba endapo kama Azam FC hawatomwachia Feisal, basi ikifika mwezi wa 11 Feisal atakuwa amebakiza mkataba wa miezi 6 tu, na hapo mchezaji huyu anaweza kaondoka free kabisa. Hivyo ni jambo la kusubiri na kuona kipi ambacho kitenda kutokea ifikapo mwishoni mwa msimu huu, ambapo Young Africans wapo serious kweli kweli kuhakikisha wananasa saini ya Feisal Salum Feitoto Abdalla. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, lakini pia usiache kusubscribe, kushare pia na kucomment. Bye bye.